Ukitaka nyumba yako iende vema sana, usisikilize nje wanasema nini. Jipange na uzidi kuimarisha nyumba yako. Kanisa hili la Mlima wa Moto, nikirudi kwenye kombe la dunia, sema amina. Juzi nikasikia Saudi Arabia imemfunga Argentina. Kweli ina uzoefu kama Argentina. Argentina inabaki kuwa Argentina, sema amina. Hata kama itaingia kwenye msukosuko, lakini uzoefu wake ndio unaifanya Argentina kuwa imara. Sema amina. Ndio maana unaona Saudi Arabia ilikwenda ikacheza ikacheza, watu wakasema hoya hoya hoya, lakini hayuko mbele. Mbele yuko nani? Argentina. Na Argentina kilichokuwa kimemsaidia ni ule uzoefu aliyokuwa nao. Uzoefu ni silaha kubwa sana kwenye maisha. Ni sawasawa na wazazi wetu jinsi walivyo. Sisi tunaweza tukawa tumesoma na tumeweza yote, lakini tukija kwenye masuala ya ndoa, mzazi ana uzoefu. Uzoefu ndio unampa mtu nguvu ya ushindi. Uzoefu unamfanya mtu anafika kwenye hatua ya juu zaidi. Ndio maana Saudi Arabia kakazana na mbwembwe siku ya kwanza, amenyanyua mikono yenyewe. Lakini Argentina amevuka kwa sababu ya uzoefu. Uzoefu. Mtu mwenye uzoefu huwa panic. Kameruni amejitahidi kabisa na nguvu zake zote, lakini Brazil ni nini? Ni mzoefu. Nataka nikueleze ya kwamba kanisa la Mlima wa Moto ni moja ya makanisa yenye uzoefu mkubwa wa kutembea na Mungu katika nchi hii. Hata kama litapita kwenye mtikisiko, lakini utakuwa ni muda tu, lakini ule uzoefu ule lazima uingie kwenye fainali. Sema amen. Ninazungumzia kitu kinaitwa uzoefu. Jinsi gani kanisa limetembea na Mungu, sema amina. Jinsi gani limekaa pamoja na Mungu. Leo hii tuko kwenye Shilo, Shilo zinaongezeka tu siku baada ya siku. Hakikuwa kitu cha masiara, no. Kilianzishwa na mwasisi, sema amina, na kitaendelea kuwepo mpaka wakati wa Bwana. Sasa wakati mwingine unaweza kuona kama tafrani fulani imetokea. Ile tafrani inaweza ikatokea kutokana na jambo dogo au vipi, lakini uzoefu utalikwamua kanisa na kulipeleka kwenye nguvu ya juu zaidi.